Za kitaa, yani mishe za
Kitani wizi ruksa kosa kumwibia rafiki na siku hizi kujirusha kujichosha mwisho wa wiki. Imekaaje? Mdisule sikiliza. Wizi ruhusa kosa kumwibia rafiki. Sisi tushawaibia mpaka rafiki zetu hapa kitaa mzee baba. Mimi naona tuhame hapa tubadilishe mishe mzee baba.
Sasa unaposema tubadilishe mishe, tutafanya issue gani?
Mishe. Mishe kibao Mdisule, alafu sisi tuna vipaji unajua eh? Mimi kwanza najiamini. Kwa nini tusitumie rasilimali watu tukawaambia sisi tulichonacho ni hichi, tukawapa wakapokea?
Sikia, hizo mishe tunazozifanya pia ni mishe nazo. Inatakiwa mtu usidharau kazi yako. Yaani inatakiwa mtu usidharau kazi yako, uheshimu kazi yetu. Hii kuwapiga piga watu pia ni kazi, nao ni ajira, na sisi pia tumejiajiri. Wewe unataka tufanye issue gani nyingine ambazo labda ndio tukiseme hizo issue hizo ndio tuta survive au tutatoboa? Tufanye issue gani nyingine?
Mimi nilijua tu. Yaani wewe umeng'ang'ania huku huku. Huku achana nako, utakuja kufa mikononi mwa watu. Wazee wetu wanatutegemea mambo mengi bro. Sisi tufanye sanaa tu. Kuwapiga hii tutafute kazi za halali bora, mimi naona. Kazi ndio hizi hizi mzee baba za sanaa, using'ang'anie huko. Sasa kuna jamaa itabidi tukutane naye. Huyo jamaa ni meneja, hatukosi mishe. Matajiri wengi anakutana nao na sisi tuna vipaji, tukifika mzee tukikutana naye tu, akituzoea tu, tukimuonesha tu. Piu. Lakini nakujua Mudi, usije ukamfanyia kama ulichomfanyia yule bro wetu pale chini. Anza kupiga makelele, nimeibia. Bro, utakuja kuniponza, tutauponza. Mimi nakwambia.
Kwa sababu tuende town.
Ehe.
Kwa tunaendaje?
Kwenda. Tunaenda, mimi sielewi lakini.
Wewe una nauli hapo?
Kwa maana nakwambia sielewi.
Hivi kwani una jezi ya mpira?
Jezi ya mpira? Hapana. Lakini mdogo wangu anayo jezi. Yes. Mdogo wangu anayo.
Na wazo.
Hmm? Wazo?
Iko nyuma.
Mishe za kitaa zimezua balaa, mishe za kitaa
Yani mishe za kitaa, za kitaa, mishe na sanaa na sanaa, yani mishe za kitaa, za kitaa, mishe na sanaa na sanaa, yani mishe za kitaa, za kitaa, mishe na sanaa na sanaa, mishe za kitaa, yani na sanaa. Vijana tumechila, tuna kazi, tuna njaa, hatujui kesho, bora twende depo, kiunoni beto, daraja bovu leo, magogoni kesho. Mishe za kitaa, za kitaa, tumechili, tuna kazi, tuna njaa. Mishe za kitaa, tumechila, tuna kazi, tuna njaa, yani mishe za kitaa, za kitaa.
Mishe za kitaa zimezua balaa, mishe za kitaa, dhiki na njaa.
Wewe Karimu.
Oya. Oya Mudi.
Ah.
Kwanza tukafa ujue.
Kwa kwanza yule mshikaji kwa anatokea wapi yule?
Oya, mimi nataka kuuliza yule na oya. Kama nimesikia kama miguu hivi sijui anakuja sijui.
Acha maskhara kwenye mambo ya msingi unajua.
Ah, oya nani yule kwani?
Ah, yani mshikaji yule. Kwani unamjua yule?
Oya mimi kanipiga kaniumiza, bora achana naye. Oya mimi yule jamaa mimi sijakubali. Sisi ndo makontawa alafu anakuja hapa anatawala mji.
Ah, mwanangu mimi kanipiga panga hapo. Si umeona mwanangu? Zuna hii mshikaji wangu. Da, anataka kuniua mwanangu. Sasa mjini tunaendaje?
Mjini. Mangu na mimi sina hata mia hapa. Zote kachukua yule muhimu mjisahau umevua mpaka pochi nimempa. Na ile pochi ndio nimeenda kuchukua home nini ndio ina mazaga kila kitu. Baki kitambulisho changu kimo mwe. Sio kalipeleka wapi? Ila subiri na simu za hela, si nilikwambia shemeji yako anapiga. Hello baby. Ah, nipo mtaani hapa na Mudi. Ha? Tuonane sio? Mbona kama haraka hivyo? Mbona haraka hivyo? Ah, sawa, nakuja kuonana. Wewe unaenda kukamatiwa huko. Sawa nakuja basi, nakuja. Oya.
Nani?
Shemeji yako.
Tolu. Ah.
Yule Tolu yule mkali mkali alikuwa hakupendi yule.
Anipendi yule. Ah. Yule sasa sijui nimefanya nini yule.
Huyo hapo mshikaji. Oya anakuja.
Karibu wewe. Kama anata bujia bwana niachie mwanangu.
Acha wewe nende hivi basi kwanza.
Ah, una tamaa wewe naye.
Kisha kwambia sina tamaa hizo.
Ah. Haya poa.
Ndio.
Mbona uko hivyo? Alafu Karimu, umeniweka hapa masaa yote hukujua kama mimi nimekaa na kusubiri.
Ah. Gani wewe acha.
Mmeshaanza kufanya mambo yenu eh?
Mambo gani tena?
Mambo gani? Unaifanya mimi sijui? Hizo tetesi zenu ziloelea hapa mtaani, mimi nimeshazipata. Yaani hapa mtaani kote, yani nimesikia habari zenu wewe na yule rafiki yako yule, simpendi na nishakwambia yule, yani sio rafiki mzuri. Karimu, kwa nini hutaki kunisikia?
Ah, baby. Mimi nilikuwa nakutania, mimi niko sawa bwana. Mimi nilikuwa na so unajua nataka kufanya prank nini. Shati nimeweka lakini mimi niko fresh baby yani.
Ah.
Mhm.
Hey. Sasa sikiliza. Hizo tetesi nilizozisikia kwamba bwana wewe na yule rafiki yako mnatafutwa na polisi.
We.
Sasa basi, wewe ujanja wako kuja kunidanganya mimi hapa, uwe makini na hii.
Polisi tena?
Wajue kwani huo uhalifu wako unaofanya unafikiria hujulikani?
Mimi nishachoka bana.
Ushachoka?
Ah. Achana nayo. Ah, baadaye kama vipi polisi tena na mambo. Mimi sasa nimechoka, siko sawa. Ah.
Eh. Mbona kwa unaniacha hivi? Karimu. Karimu.
Unatoka wapi sasa hizi?
Salamu alaikum.
Alaikum salamu, nimesikia, lakini unatokea wapi saa hizi?
Natoka pale kwa shoga yangu.
Shoga yako gani? Nimekuona tangu unakotokea kule. Na yule aliyekupakia nani? Uliokuwa ukizungumza naye pale nani?
Alonipakia yule alikuwa ananiuzia simu.
Umeinunua?
Ah, ninunue mamangu, pesa nipate wapi?
Basi nataka umpigie sasa hivi muonane.
Nimpigie?
Tena nataka umpigie sasa hivi. Usinifanye nikafanya maamuzi magumu. Tena unanijua maamuzi yangu nikiamua. Huwezi?
Naweza.
Ampigie.
Mume wangu, lakini
Hakuna lakini. Mpigie muonane sasa hivi.
niongee na mimi au nikupe?
Uongea naye wewe muonane sasa hivi.
Halo. Uko? Ah, uko wapi? Wewe niambie uko wapi? Haya, nakuja hapo sasa hivi. Nakuja, nataka tuonane. Haya, sawa.
Niambie wewe. Mbona umeniita tena? Tumeonana sasa hivi unaniita nini?
Nimekuja tuongee.
Niambie basi wewe. Niambie. Napenda shike mikono yako.
Subiri, tutaongea.
Aya, niambie kipenzi changu.
Sasa subiri, yani na maongezi na wewe.
Unajua sikuelewi. Niambie.
Kijana, unafanya nini hapa?
Huyu nani tena?
Nishakuona mara nyingi unatembea na wake za watu unachukua. Sasa mara hii hapa utakwama.
Mume wangu taratibu.
Na huyu unamjua nani?
Mumeo tena?
Kwa twende polisi. Na mara hii utakwama hapa. Na utajua hapa. Ufahamu? Najua umezoea sana haya mambo, lakini hapa utakwama mara hii.
Mishe za kitaa zimezua balaa, mishe za kitaa dhiki na njaa.
Mishe za kitaa, za kitaa, yani mishe za kitaa, za kitaa, mishe na sanaa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Mambo?
Poa, mzima. Samani, namuulizia mzee Jengwa, sijui unamfahamu?
Mzee Jengwa?
Ya, ni mzee fulani anayehusika na mambo ya kusafirisha watu kwenda Oman.
Ah, Mzee Jengwa. Ah. Namfahamu. Ulikuwa kuna issue gani?
Nilikuwa na shida naye, sijui unaweza kunisaidia labda kumpata au sijui nitampataje?
Ah, unataka kusafiri kwenda Omani, uko wapi kwenye masuala ya kazi za ndani na nini?
Eh, huko huko.
Sasa huyo nani huyu? Yeye mwenyewe kasafiri. Kaenda kwa, unajua tena masuala ya pasipoti hayo. Kwa kuna watu kaenda kuwashughulikia huko. Lakini yupo mwanae mmoja hivi, mwanae wa kwanza, si unamfahamu?
Ah, mimi namjua tu yeye mzee kama mzee.
Mwanae wa kwanza anaitwa Abdul Qadir Jailani Jengwa. Ngoja nikukutanishe naye basi sasa.
Sio mbali sana.
Ah, sio mbali, wallahi sio mbali. Hapo kati tu.
Haya, maana nimezunguka.
Ah, twende twende twende.
Mishe za kitaa zimezua balaa, mishe za kitaa dhiki na njaa.
Mishe za kitaa, za kitaa, yani mishe za kitaa, za kitaa, mishe na sanaa, na sanaa, yani mishe za kitaa, za kitaa, mishe na sanaa, na sanaa, yani mishe za kitaa, za kitaa, mishe na sanaa, na sanaa, mishe za kitaa, yani na sanaa. Vijana tumechila, tuna kazi, tuna njaa, hatujui kesho, bora twende depo, kiunoni beto, daraja bovu leo, magogoni kesho. Mishe za kitaa, za kitaa, tumechili, tuna kazi, tuna njaa. Mishe za kitaa, tumechila, tuna kazi, tuna njaa, yani mishe za kitaa, za kitaa.
Mishe za kitaa zimezua balaa, mishe za kitaa dhiki na njaa.
Ndio. Bwana huko nimegongea dirishani kwake lakini hayupo. Lakini ngoja nimpigie simu. Nayo. Halo, assalamu alaikum. Abdul Qadir. Ala. Ah, uko njiani unaongoja hapa? Haya poa. Haya sawa. Kanaambia anakaribia kufika.
Haya, sawa.
Aha. Ahlan wa sahlan.
Wa marhaba bikum.
Ya ayu mushahidun. Assalamu alaikum.
Wa salam. Kwema.
Kwema.
Ya.
Ngeni wangu.
Bwana Abdul Qadir.
Naam.
Huyu bwana ni dada ambaye alikuwa na shida na wewe. Dada huyu ndo Abdul Qadir Jailan Jangwa, ni mtoto wa kwanza mzee Jangwa. Kwa hiyo bana, mimi naomba niwaache kwa sababu Mwenyezi Mungu bana ametuamrisha kutendeana wema, na Mwenyezi Mungu huwa anatulipa tukitenda wema, si ndio eh?
Naam.
Kwa hiyo mimi acha niondoke bana, nadhani mtamalizana inshallah.
Haya, asante.
Haya inshallah bana, Allah atakulipa bwana.
Aya Sheikh Muhammad. Amin.
Asante.
Inshallah.
Aya Ustaz Muhammad.
Nilikuwa na shida na mzee Jengo ambaye nimeambiwa wewe ndo mzazi wako.
Naam, naam ndugu yangu.
Nilikuwa na shida naye kuhusu mambo ya kusafiri kwa sababu nahitaji kusafiri.
Hakika
Sasa yule nilokutana naye ameniambia kwamba kwa sasa hayupo. Sasa sijui wewe utanisaidiaje?
kwa hilo hamna shida. Hilo limeisha kabisa.
Okay. Kwa sasa tunafanyaje?
Sasa kule kuna kazi mbili, kuna kazi za kuajiriwa ukafanya kama supermarket ama kampuni yoyote. Kwa hiyo wewe sijui unataka na kuna kazi za nyumba binafsi. Sijui wewe ulikuwa unataka wapi?
Mimi yoyote kwangu sawa.
Okay?
Yoyote kwangu sawa.
Sawa, basi tutakupeleka kwenye hata supermarket huko.
Kwa hiyo kila kitu utasimamia wewe ama ni
Kila kitu. Wewe usijali. Kwa hiyo sasa watu wote hapa sisi tunawasaidia, maki kuna mchango wanachangia. Tunawasaidia maki safari ni adimu 50,000, lakini wewe kwa wewe nilivyokuona tu 10,000 tu.
10,000?
Ya 10,000 tu.
Basi tuseme limeisha hilo.
Ndio. Naomba unisubirie. Mungu atakusaidia inshallah kila kitu. Mimi wacha nirudi hapa. Wewe nisubiri. Kuna document naenda kuzichukua utie saini.
Hapa hapa nikusubiri tena.
Hapa hapa nisubiri.
Vipi? Umemaliza?
Ndio.
Fresh.
Hey.
Shingapi?
Vipi mwanangu?
Shingapi wewe?
Hii 10,000 lakini hii yenyewe inarudi.
Inarudi? Inarudi vipi sasa?
5,000 yake, 5,000 yetu.
Tamaa. Yaani Karimu, kila siku nakwambia mwanangu wewe una tamaa Karimu. Sasa 5,000 yake vipi babu? Yaani ana tamaa huyu.
Ah, poa bwana, 10,000 bwana ametupa alikuwa.
Unaona mambo yako sasa Karimu. Kila siku nakwambia sasa unaenda kuchukuaje shilingi 10,000? Yule mtoto yule nimemtoa huko nimemleta mpaka pale, ana miela kibao, watu wa Omani wanakwenda kwa mapesa mingi kwa akili yako. Wewe ni kwa shilingi 10,000. Sasa 10,000 hii ndio unaenda wapi?
Kumbe na mahela.
Wana mahela watu wafanya kazi Omani.
Subiri ndio tena.
Wewe njoo unaenda tena wapi kule kenda kukamata?
Ah, kinkweli hii. Oya, sema nini? Hii mwanangu. Sisi tunaenda town tu babu.
Ah, tauni nini babu unazingua na wewe? Wewe kwenye mambo ambayo ya msingi baada ya kufanya tamaa ndio ufanye tamaa. Kwenye mambo ambayo hataki kufanya tamaa wewe ndio unataka tamaa.
Hem basi lete nikatafute mie change.
Chaki. Una tamaa kama biu.
Nishakuona. Tamaa, acha tamaa.
Mishe za kitaa zimezua balaa. Mishe za kitaa.
Nimefika hapa kwako, nimeambiwa wewe haupo, umesafiri, ila nimekutana na kijana wako. Nimekutana na kijana wako wa kwanza anaitwa Abdul Kadir. Unaposema kwamba sio kijana wako unanichanganya.
Maana mimi nimekutana naye amesema we ni mzee wake na yeye ni mtoto wako wa kwanza, na nimempa kabisa pesa ya fomu shilingi 10,000. Kwa hiyo unataka kusema nimeibiwa au? Kwa hiyo nimeibiwa?
Mishe za kitaa zimezua balaa, mishe za kitaa dhiki na njaa,
Mishe za kitaa, za kitaa, yani mishe za kitaa, za kitaa, mishe na sanaa, na sanaa, yani mishe za kitaa, za kitaa, mishe na sanaa, na sanaa, yani mishe za kitaa, za kitaa, mishe na sanaa, na sanaa, mishe za kitaa, yani na sanaa. Vijana tumechila, tuna kazi, tuna njaa, hatujui kesho, bora twende depo, kiunoni beto, daraja bovu leo, magogoni kesho. Mishe za kitaa, za kitaa, tumechili, tuna kazi, tuna njaa. Mishe za kitaa, tumechila, tuna kazi, tuna njaa, yani mishe za kitaa, za kitaa,
mishe za kitaa zimezua balaa, mishe za kitaa dhiki na njaa, mishe za kitaa zimezua balaa, mishe za kitaa dhiki na njaa,
mishe za kitaa, za kitaa, yani mishe za kitaa, za kitaa, mishe na sanaa, na sanaa, yani mishe za kitaa,